Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari Februari 13 mwaka 2025. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali na kumpangia kituo cha kazi balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi na kupangiwa kituo ni kama ifuatavyo. Dr. Amina Suleiman Msengwa ameteuliwa kuwa mtakwimu mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Msengwa alikuwa mhariri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Msengwa anachukua nafasi ya Dr. Abina Chua ambaye amemaliza muda wake. Jaji Dr. Ntemi Nimilwa Kilekamajenga ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Masoko na Mitaji. Jaji Dr. Kilekamajenga anachukua nafasi ya Dr. Deo John Nangela ambaye aliteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Profesa Aurelia Kamuzora ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya bodi ya kahawa. Profesa Kamuzora ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Bwana Abdulmajid Nsekela ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa bodi ya chai Tanzania. Bwana Nsekela anachukua nafasi ya Bwana Mustafa Hamisi Umande ambaye amemaliza muda wake. Profesa Hozen Kahesi Mayaya ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini. Profesa Hozen ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Na Balozi Dr. Habibu Gallus Kambanga amepangiwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda. Imetolewa na Sharifa B. Nyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria.
Jamhuri ya
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.